Tuendelee na alama za uakifishaji. Tumebakisha ngapi? Tatu. Kinyota, kibainishi na nukta nini? Katishi. Kwa hivyo tuanze na nukta za dukuduku ambazo pia huitwa nini? Mdokezo au nukta nini? Katishi. Muhimu kujua hizi lazima ziwe ngapi? Tatu. Usikuwa unaweka 10. Wanafunzi wengine wanaweka hata 5, zinapaswa kuwa tatu peke yake. Tatu peke yake, si ni sawa? Kwa hivyo alama hizi za dukuduku huonyesha usemi uliokatishwa lakini ambao unajulikana na wengi. Yaani unaonyesha kuwa usemi huo umekatwa kabla hujafanya nini? Hujakamilika. Kwa mfano kama methali imekatwa au nahau au hata nini? Kibwagizo fulani. Kwa mfano asiyesikia la mkuu, si umeona alama nukta za dukuduku pale au zile nukta katishi, si unaziona pale? Tatu. Asiyesikia la mkuu inakuwa nini? Uvujika guu. Bendera ufuata, si unaona alama za dukuduku? Aha, ina bendera ufuata vizuri. Haya. Pia nukta za dukuduku huonyesha hali ya mtu kuvuta maneno au kule kusitasita. Ana sita sita wakati anazungumza, kama pale ma ali kuja jana. Si umeona na sita sita? Hali ya mtu. Na pia hali ya mtu ya kuvuta maneno, anaweza kuvuta maneno kwa sababu tuseme amelewa chakari, si ndio? Au ni mgonjwa, si ndio? Au kushtuka vizuri. Kushtuka pia kunafanya uvute maneno, si ni sawa? Kwa hivyo unaweka alama za nini? Za dukuduku. Pia tatu, hizi nukta katishi huwekwa kuonyesha usemi uliotangulia au hata kuonyesha usemi uliotangulia umekatwa. Yaani kuonyesha kuna usemi uliotangulia kuna usemi uliotanguliwa au unaoendelea mbali na ule uliofanya nini? Ulionukuliwa. Si umeona pale? Kuna alama za dukuduku alafu amethibitisha methali isemayo kwamba asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kwa hivyo wakati mwingi utapata mambo haya wakati tunasoma kitabu, tunasoma riwaya, si ndio? Nguu ya Jadi utaona, au wakati ambapo tunasoma hadithi fupi za mapambazuko, si ndio? Basi tuangalie kinyota. Kila mtu anajua kinyota. Unajua kuandika kinyota? Na mnapenda kutumia kinyota vibaya. Ndio maana nasema katika sarufi usitumie kinyota vibaya. Kiingereza inaitwa asterisk, si ndio? Lakini kwenye Kiswahili inaitwa kinyota au asteriki, si ni sawa? Asteriki. Kwanza kuonyesha kwamba neno lililotiwa alama linayo maelezo zaidi au tanbihi. Yaani linaelezewa zaidi pale chini, hasa wakati unasoma vitabu vile, unatoa vitabu kwenye maktaba, wakati mwingine hata ziko kwa vitabu ambavyo vina maelezo ya ziada. Kwa hivyo utapata kinyota kimewekwa kwa neno moja. Hilo neno ina maana kuwa lina maelezo ya zaidi. Inaweza kuwa pale chini ya kurasa, si ndio? Au mwishoni mwa kitabu. Kama pale tumeambiwa nani? Mohamed Suleiman Mohamed aliandika kitabu cha Nyota ya Rehema. Si unaona kinyota kinapaswa kuwekwa baada ya nini? Ya neno hilo. Si umeona pale juu? Alama hii huwekwa baada ya herufi ya mwisho ya neno hilo upande wa juu. Si ni sawa? Haya. Pili ni kuonyesha mambo ya siri. Mambo ya siri ambayo si vizuri kuyataja. Kwa mfano umeambiwa pale usiku ulikuwa umefanya nini? Umetanda. Mwanamume na mwanamke huyo waliingia nyumbani, wakafunga mlango kwa haraka, unawekewa vinyota vitatu. Asubuhi yake waliamka saa 2. Hayo ni mambo ya siri. Au kuficha mambo ya siri. Sasa kwa nini unacheka? Hakuna kitu kimesemekana pale, unacheka kwa nini? Tuendelee tu. Pia kuonyesha uhusiano baina ya matukio. Yaani hapa unaonyesha kuwa sehemu moja na nyingine, hasa katika riwaya pale mbinu rejeshi inapotumika. Mbinu rejeshi ni pale inaitwa pia kisegere nyuma, ni pale ambapo tunarudishwa nyuma katika matukio ambayo yalitokea awali ili tuelewe kwa nini hali ilivyo sasa katika riwaya. Kwa hivyo unajua wakati unasoma riwaya, si ndio?
Kuna vile mambo yanaenda ukielezewa, kunaenda hivi, huyu alifanya hivi, kisha tunarudishwa nyuma awali, mambo ambayo tulikuwa tumeelezewa, mambo ya kitambo, ndio tuelewe kwa nini mambo yalivyo hivyo sasa, si ni sawa? Inaitwa mbinu rejeshi. Kwa hivyo wanatumia nini? Wanatumia vile vinyota. Wakati mwingi wanaweka vinyota vitatu, hata wakati mwingine vitano. Tulimsindikiza Pam akapanda gari kurejea kwa shangazi yake mtaa wa Mama Nasabu. Ilikuwa saa 2 usiku. Tuliporejea tulizungumza kitambo kuhusu hali ilivyokuwa Baraki. Hatukuwa na habari kamili kuhusu hali ilivyokuwa. Tulihofia hatima kijiji chetu na watu wa kwetu. Alafu unaona vinyota pale. Asubuhi iliyofuatia nilijasiria kutafuta ofisi ya wakili aliyekuwa anahusika na madai ya bima ya mamangu. Tim alinichorea ramani nzuri ya kunipa maelezo mwafaka kabla. Kwa hivyo hii imetoka katika Kufa Kuzikana, si ni sawa? Haya, mwisho tunapaswa kuzungumzia alama ya uakifishaji itwayo nini? Kibainishi au ritifaa. Kwenye mtihani wanaweza kuita ritifaa au kibainishi, yote ile, si ndio? Kwa hivyo kwanza, kibainishi au ritifaa huonyesha matamshi ya ving'ong'o. Sinawekwa pale ng'ambo, si umeweka pale juu ile ng'a, baada ya ng'a, ng'ang'ania, si umeona hapo ng'ombe, mkongoto, si ndio? Ile ng'o au mang'amung'amu au ng'arisha, si unaona ile baada ya ile ng'a unaweka. Alafu mwisho huonyesha nafasi ya herufi au tarakimu iliyodondoshwa. Yaani inaonyesha kuwa kuna tarakimu ambayo imeachwa au kuna herufi ambayo imeachwa. Kwa mfano hapo umeambiwa aliwasili hapa mwaka huo, tumewekewa ritifaa, yaani mwaka wa 1990 na ngapi? Na nane. Au umeambiwa pale nitakuchapa wewe mtoto, mama alifoka. Si unaona ile katika kabla ile na si kumewekwa ritifaa. Herufi nini i si imeachwa, imedondoshwa. Kwa hivyo nataka tufike pale tuzungumzie au hapana, nataka wakati ule mwingine kuna somo tufanye zoezi.